Sana Mheshimiwa Mwenyekiti wa Kanda, Mchungaji Peter Simon Msigwa, Katibu wa Kanda, viongozi wa chama wa mkoa, wilaya, itifaki zote zimezingatiwa. Ninaitwa Patrick Ole Sosopi, mbunge wa wananchi wa jimbo la Isimani. Ndugu zangu, kiitifaki mimi ni mjumbe wa kamati kuu ya chama, kwa hiyo ninazungumza na kutoa maelekezo kama kiongozi wa ngazi ya taifa mara hapa. Ndugu zangu, watu wa Iringa na wananchi wenzangu, ni miaka takriban 7 ambayo tuliumizwa, tuliteswa, tulinyanyaswa, tulikosa uhuru katika taifa letu, eti kwa kigezo kwamba tunachelewesha maendeleo. Tuliambiwa tukifanya mikutano ya hadhara Chadema, tukifanya mikutano ya hadhara Chadema, tukiweza kuzungumza na Watanzania eti kwamba tunachelewesha maendeleo. Hapa kazi tu, wametufilisi Watanzania, tumechoka kinoma. Leo machinga wamechoka, mama ntilie wamechoka, baba ntilie wamechoka, waendesha daladala wamechoka, wafanyabiashara wamechoka, walimu wamechoka, wakulima wamechoka, wafugaji wamechoka, watumishi wa umma, walimu, hata hawa mapolisi walitushughulikia kinoma. Hawa washikaji hawa walitushughulikia, lakini wote tulizungumza lugha moja ya maisha magumu. Miaka 7, miaka 7 hii tusikubali tena. Miaka 7 hii Mungu alitupa funzo, hatutakubali kurudi hayo maisha tena, never and never. Leo mikutano inalindwa namna hii. Polisi wako hapa, tunawashukuru sana. Wanafanya kazi ambayo walipaswa kuifanya, hawakuifanya kipindi cha mwenda zake, ila kwa sababu wanafanya kazi nzuri sasa hatuna ugomvi nao na tumewasamehe kwa sababu ni washikaji zetu. Ama namna gani, si ndio? People! Leo nchi yetu inalia katika kila sekta. Umasikini umekithiri. Mwalimu Nyerere, wakati ninakumbuka, Mwalimu Nyerere alisema tunahitaji kuwaondoa wakoloni wazungu kwenye taifa hili kwa sababu ya kuwa wameshindwa kuondoa maadui wakubwa watatu. Mwalimu Nyerere alisema hatuwaondoe wazungu kwa sababu ya rangi nyeupe ya ngozi yao, bali kwa sababu wameshindwa kutuondolea umasikini, wameshindwa kutuondolea ujinga, wameshindwa kutuondolea maradhi. Miaka 60 tangu tumepata uhuru, ujinga umekithiri, umasikini umekithiri, maradhi yanaua watu, na rushwa adui wa nne ameongezeka kwa sababu ya Chama cha Mapinduzi. Miaka 60 tangu tumepata uhuru, leo tunazungumza kuhusu elimu yetu ya Tanzania. Hata mwanafunzi wa chuo kikuu kijana amalize, hakuna ajira. Nchi hii ni tajiri, nchi hii ina mabwawa, nchi hii ina ardhi yenye rutuba, nchi hii ina milima, ina maziwa, ina bahari, ina madini hadi ya kutengeneza ndege. Tuna Mchuchuma leo, tuna madini ya makaa ya mawe yako Mchuchuma Ludewa, ambayo ni karibu. Lakini leo tunazungumza umasikini katika nchi hii. Tunadanganya danganyana tu, kofia, t-shirt na kanga, na Nyinyi mnajiona wajanja mkipewa hivyo vitu. Leo tunazungumza nchi ambayo tunapaswa kuwa ni nchi inayoweza kusaidia mataifa mengine, kwa sababu sisi Mungu ametubariki, Mungu ametupa rasilimali, Mungu ametupa kila rasilimali, kila aina ya utajiri. Lakini ni bahati mbaya nchi hii tatizo kubwa ni uongozi chini ya Chama cha Mapinduzi. Ondoeni mwakani na mwaka 25, tupeni Chadema. Tunahitaji kuisaidia nchi hii. Wazee wetu walipambana kuondoa wazungu, sisi kizazi chetu tuikomboe nchi hii, tupate uchumi ulio mzuri. Tusikubali kuendelea kwa mandondocha. Tusikubali kuendelea kufanya kazi ambazo hazifanani na uhalisia wa rasilimali ambazo Mungu ametujalia. Leo serikali kila shughuli inazofanya imeathiri mpaka maisha ya Tanzania. Leo kazi kubwa ambayo kila mtu yuko mahala hapa anayeweza kuifanya ni kubeti. Haki ya Mungu. Yaani kazi ambayo leo kila Mtanzania anaweza kuifanya ni kubeti. Serikali yenyewe inabeti. Sasa nyinyi mnashinda kubeti. Yaani leo Tanzania ukienda kwenye vibanda huko, mimi huwa naenda pia, si ndio? Kwani mimi sio Mtanzania? Kwani mimi siwezi kubeti? Kwani na sura? Tunakutana hata na maafande, tunakutana na wafanyabiashara, tunakutana na bodaboda, tunakutana na walimu maskini ya Mungu, sori za viatu zimeisha, tuna beti nao huko. Yaani ndio maisha ambayo leo CCM inaweza kujivunia kwa Watanzania, kubeti. Akili matope. Leo tunalia umasikini wakati tuna kila aina rasilimali. Leo tuna elimu duni. Jana nimemsikiliza mkuu wa JKT anasema kwamba anawataka vijana wa kidato cha sita wakaripoti kwenye majeshi huko ili kujiandaa, sijui ukakamavu na nini hivi. Kama kweli tuna serikali serious na inajua inachokifanya, kwa nini sipeleke vijana wetu ikawapeleka VETA miezi 6 wakajifunze uashi, wakajifunze mafundi wa umeme, wa magari, uashi wa kujenga, carpenters, mafundi, miezi 6, badala ya kuwapeleka JKT wakajifunze kutumia bunduki ambazo baada ya hapo wakisoma wakimaliza wakikosa ajira, alafu mnalalamika nchi na majambazi na vibaka, wakati nyinyi ndio mliwafundisha. Kwa nini kijana huyu asipelekwe VETA miezi 6 wakati anasubiri kwenda chuo kikuu, ili ataposoma akikosa ajira aweze kujiajiri, awe fundi mzuri wa kujenga, awe fundi mzuri wa kuchomelea, awe fundi mzuri wa kutengeneza magari, awe fundi mzuri wa kuweza kushona. Hiyo kazi haiwezi kusaidia kuondoa tatizo la ajira. Sasa wao wanapeleka kujifunza kushika mitutu, baadaye wanalalamika nchi na vibaka. Peoples, Chadema tuna dhamira ya kuisaidia nchi hii. Leo tumekuwa hapa, japo tumeteswa, tumefungwa, tumefilisiwa. Mimi nikikumbuka kipindi cha mwenda zake, nimekamatwa zaidi ya mara 17. Siku moja 2016 nilikamatwa pale Jendo Hills Hotel, nikaambiwa RPC na kuita. Tulikuwa na kina Msigwa, kina Heche, tumeenda pale, wananiambia eti umefanya makosa Dar es Salaam. Nilisafirishwa usiku kama jambazi mpaka Dar es Salaam. Yaani unajiuliza, hii nguvu ya kupambana na sosopi mnapata wapi? Muda mnapata wapi? Badala kusaidia wafanyabiashara ili waweze kufanya maisha yao na serikali ipate kipato. Leo umasikini unakithiri, leo ujinga unakithiri. Mnahitaji kuamini kwamba Sisi Chadema kuwa hapa kwa maumivu makubwa tuliyopitia ni kwa sababu moja tu: Mungu ana kusudi na Tanzania na Chadema ni mpango wa Mungu. Peoples! Peoples! Watu wangu wa Isimani mpo? Watu wa Iringa mpo? Watu wa Kalenga mpo? Iringa ni chachu 2025 kule kwa Nkurunziza hana habari yake. Najua vipele wake mko hapa, si ndio? Mwambieni astaafu kwa heshima, si ndio? Kama hawezi kustaafu kwa heshima, tutamlazimisha hata kwa mboko. Weka mkono kama mimi tuagane. Weka mkono kama